Usisahau kusubscribe, kushare, kulike na kucomment Bosca TV ili uweze kuwa wa kwanza kupokea na kupata taarifa mbalimbali. Hii ni Bosca TV, Pride of People.
Msimbazi Simba wamefanikiwa kukaa kileleni mwa msimamo wa ligi hiyo baada ya kufanikiwa kushinda mchezo dhidi ya Gwambina uliopigwa mkoani Mwanza wilayani Misungwi. Kutoka mkoani humo mwenzetu Nasibu Mkomwa alikuwa ni shuhuda wetu na ametuandalia taarifa ifuatayo.
Malkia wa nguvu Priska Kishamba, goli pekee la mchezo wa leo la Mohamed Hussein kunako dakika ya 29 ya mchezo linaipeleka Simba Sports Club kileleni mwa msimamo wa ligi kuu soka Tanzania bara, wakifikisha alama 58. Nyuma yao wapo Young Africans wenye alama 57 katika jedwali la msimamo wa ligi kuu soka Tanzania bara. Kocha mkuu wa kikosi cha Gwambina Mohammed Badru, licha ya kupoteza mchezo wa leo, amesema Simba haikucheza ule mchezo ambao yeye aliutegemea, na mwisho wa siku yeye ndo amecheza zaidi, lakini kosa moja tu limewaadhibu na Simba kuondoka na alama 3 na bao 1 hapa katika uwanja wa Gwambina.
Sijaona Simba ile nilikuwa naijua mimi. Sijaona Kapombe kwenda, sijamuona nani kwenda, wote wamesimama. Kwa maana hiyo leo sisi Gwambina tumefanikiwa kucheza na timu kubwa Tanzania, timu yenye kuwakilisha Tanzania, bingwa wa Tanzania na kuwazuia plani zao za kufanya wanazotaka kuzifanya. So mimi nitawapa hongera vijana wangu, wamepambana, na kupoteza kwa mchezo wa leo goli moja kwangu mimi ni kuongeza nguvu mechi zinazofuatia, sababu hizi timu ni kubwa sana Tanzania, na kuweza kuzizuia na sisi kucheza na kukosa nafasi inamaanisha game zinazofuatia tunacheza na timu zote ni level yetu.
Okay, unapoteza mchezo wa tatu lakini mfululizo, mchezo mmoja na KMC, michezo miwili na Magiant wa Tanzania, Simba pamoja na Yanga. Pengine kwanza wewe binafsi matokeo haya kupoteza michezo mitatu mfululizo unayapokeaje? Lakini pia ni nini ambacho wewe unakikosa na ukashindwa kupata matokeo mazuri katika hiyo michezo mitatu?
Unajua, unapocheza na timu kama hizi kubwa kuna kitu unaweza mimi kukikosa. Quality ya players, quality ya players wa kwangu na quality ya players za kwao. Quality ya players wa kwao wana uwezo zaidi, na quality ya players wa kwangu uwezo utakuwa uko chini kidogo. Only way kwangu mimi kuperform na wao ni kuplay as team collective. Kama ulivyoona leo timu nzima inacheza na pambana. Lakini kama ingekuwa tunacheza kama anavyocheza mmoja mmoja tungefungwa hata 10, sababu wao ni wazuri mmoja mmoja. Lakini ukiangalia as a team, kama wewe umeona tofauti gani? Unaweza kusema mimi nimemzuia Simba na mimi nimemchezea Simba, isipokuwa yeye amepata nafasi moja as individual kapiga mpira. Simba leo haja create. Simba always wana create, wanafunga ndani ya box, wanatengezeana njia. Sasa Simba leo sijaona njia yoyote waliotengeza. Kwa maana hiyo nitapa hongera wachezaji wangu na na expect kwa performance hizi za mechi tatu nilizofungwa kwangu mimi zimeniongezea nguvu kuja kuperform vizuri na kushinda katika mechi nyingine, sababu mechi nyingine timu zote zinalingana quality ya players za kwao na kwangu.
Kocha msaidizi wa kikosi cha Simba Selemani Matola, baada ya ushindi huu na kukwea kileleni mwa msimamo wa ligi kuu soka Tanzania bara, amezizungumzia dakika 90, lakini pia nafasi yao kileleni mwa msimamo wa ligi kuu soka Tanzania bara.
Kubwa sisi ni kutetea ubingwa wetu ili kuweza kushiriki mashindano ya kimataifa mwakani, na hauwezi kutetea ubingwa kama hutakaa kileleni. Kwa hiyo nafikiri malengo yetu sisi ni kukaa kileleni na hatimaye mpaka kutuchukua ubingwa msimu wa ligi huyu kuisha. Tunapokea matokeo kwa furaha kubwa kwa sababu tulitegemea mechi itakuwa ngumu kutokana na uwanja. Kwa hiyo leo ukiangalia tumebadilisha type yetu ya mpira ambao tumezoea tukicheza. Mpira wetu ambao leo watu wanasema ni sambusa, tumekosa kucheza kabisa. Kwa hiyo imebidi tucheze mipira mirefu, lakini niwapongeze wachezaji wameweza kubadilika kwa sababu game ya leo tulihitaji pointi 3 kuliko kucheza mpira na tumefanikiwa hilo. Kwa kweli niwapongeze wachezaji kwa hilo. Nafikiri sijui mwamuzi wa akiba anadai kwamba mpira ulitoka nje, sisi tuko mbali na yeye ni binadamu, hatuwezi kujua, tutaangalia kwenye marudio, lakini ilikuwa ni kona na tuliona kama ilikuwa ni goli sahihi, lakini mwamuzi kalikataa. Kwa hiyo hatuwezi kujua labda kweli mpira ulitoka nje, tutaangalia kwenye marudio.
Dua na sala kwa mashabiki na wanachama wa Simba Sports Club ni Young Africans wapoteze katika mchezo wa kesho dhidi ya Azam ili waendelee kusalia kileleni mwa msimamo wa ligi kuu soka Tanzania bara, na endapo kesho Young Africans wakishinda mbele ya Azam watarejea kileleni ambako wamekaa kwa muda mrefu. Hatimaye safari yangu ya kanda ya Ziwa inaishia leo. Niwashukuru sana K4S Security kwa kuungana nami huku kanda ya Ziwa pamoja na pale Dodoma. K4S Security wanakuambia karibu tukuhudumie kwa namna tofauti na ulivyozoea. Piga simu namba 0752737616 muda wowote, nasi tunakusikiliza na kukuhudumia kwa haraka. Instagram wanapatikana kama @K4S Security. Kutoka hapa katika uwanja wa Gwambina Misungwi Mwanza, mimi ni Nasibu Mkomwa na hii ni Sports Extra ya Clouds FM.
Pole na hongera kwa majukumu Nasibu, na karibu tena katika kuendelea kulisongesha gurudumu hili la michezo Tanzania. Lakini vile vile tuwashukuru K4S Security kwa ajili yake kuhakikisha kwamba anafanya kazi kubwa ya kuwaletea Watanzania matukio yote makubwa kwenye safari ya kanda ya ziwa ya mnyama Simba.
Yes. Karibu sana Nasibu. Ingawa nasikia amemwandikia HR barua kwamba
Karibu sana Nasibu. Kitoi anangependa kuendelea kuwa huko
kwa miezi mitatu zaidi likizo bila malipo.
kwa miezi mitatu zaidi. K4S si hapo wanamsaidia.
Akasema basi ngoja kama idara tutakujadili.
Tutajadili. Lakini kama ambavyo Edgar ulituchambulia huko chini, nafikiri kuna haja ya kuangalia sasa mechi zilizosalia kwa Simba ambazo ni 10 kama niko sahihi na 8 kwa Yanga. Kuna mtu amesema Priska, Simba ama bingwa huwa na tabia ya kushinda hata kwenye mazingira magumu. Ni kweli mechi ya Simba dhidi ya Gwambina leo ilikuwa na mazingira magumu kwa Simba?
Ya, umemsikia kocha Matola ameelezea kwa namna yao kwamba iliwabana kufunguka zaidi kwa maana ya kucheza aina mpira ambao wanacheza, na ikawalazimu kuja na plan B, na siku zote tunasema benchi la ufundi lazima muwe na plan B mnapokuwa katika mipango yenu ya kawaida inaposhindwa kutekelezeka, basi mnakuja na mpango mwingine. Mpango mwingine ni kutumia long balls, na hata unaweza kaona goli la pili ambalo likataliwa na line 1, ilikuwa unaweza kaona ni set piece ambao Simba waliamua kutumia aina hiyo ya mipira kwa ajili ya kupata goli.
Sawa. Line 1.
Lakini pia angalia goli alilofunga Mohamed Hussein, na kubaliana na kocha wa Gwambina, walivyocheza Gwambina walikuwa vizuri sana, kwa maana ya kwamba waliheshimu Simba, wakaja na game plan ya kucheza nao vizuri hasa katika mazingira yote. Kwa maana gani? Kwa maana ya kwamba kupunguza space baina ya mchezaji na mchezaji. Unajua moja kati ya silaha kubwa sana ya Simba ni kwamba wana wachezaji ambao unapoachia uhuru wa kukokota mpira kuelekea katika eneo lako, basi wanakuwa ni hatari sana. Of course Chama, kumzungumzia Bernard Morrison ambaye leo alikuwa ameanza kwenye kikosi. Medi mara nyingi anacheza sana katika box, lakini Chama, Miquissone kama akianza ni aina ya wachezaji ambao wanaweza kukufanyia madhara kwa sababu wanahitaji space kwa ajili ya kufanya maamuzi, ama atoe assist ama yeye mwenyewe ajaribu ama akufunge.
Sawa.
Kwa hiyo kwa kupunguza space kurahisishia Gwambina kwa kiasi kikubwa sana kuwafanya Simba kuja na plan B kuliko na plan ya awali ambayo ilikuwa imezoeleka na wengi tulitegemea kwamba wangekuja na plan kwamba watengeneze nafasi nyingi kupitia flanks kama ambavyo imezoeleka, kwa maana mafullback wao Kapombe pamoja na Mohamed Hussein, lakini pia midfielders wao kwa maana ya Chama, tunajua wote kwamba ni mmoja kati ya viungo washambuliaji ambao ni wabunifu sana, lakini kwa namna ilivyocheza Gwambina kiukweli credits ziende kwao. Lazima tuwape sifa, waliojaribu kuwabana Simba na bahati nzuri uwanja wao wameuzoea, kwa ilikuwa ni rahisi pia kuexecute plan ambayo walikuwa nayo. Lakini wanasema wakati mwingine unapocheza na timu kubwa hizi matokeo huwa wanaweza kaamua katika namna yoyote ile. Goli alilofunga Mohamed Hussein moja kati ya magoli mazuri sana katika VPL kwa msimu huu, na bahati nzuri inafanya Simba wanachukua alama tatu, alama 9 kwa maana ya kanda yote ya Ziwa, na nafikiri baada hapo anarejea Dar es Salaam kwa ajili ya michezo iliyosalia ligi kuu ya soka Tanzania bara. Kwa hiyo kwa Simba ni kongole kwao kwa sababu
Na mechi na Mtibwa nadhani inayofuata.
mechi na Mtibwa, yes, moja kati ya mechi nzuri pia kuitazama, ingawa Mtibwa msimu huu haujawa mzuri sana, hata msimu uliopita haukuwa mzuri sana, lakini kwa Simba nafikiri plani yao ilikuwa ni kupata alama 9, wamezipata, na namna gani wanakwenda kumaliza michezo iliyosalia ambayo ni michezo 10 kwa ajili ya kutengeneza wigo wa point baina yake na yule ambaye anafukuzana naye ambao ni Yanga pamoja na Azam pia.
Niko sahihi.
Na bahati nzuri hawa wawili wanakutana siku ya kesho. Kwa hiyo ni faida kubwa sana kwa Simba, kwa sababu matokeo yote yale nje ya ushindi kwa Yanga ina maana ni advantage kwa Simba kubwa kuelekea katika kutetea ubingwa wake.
Kubwa.
Lakini kwenye nyakati kama hizi wanasema kila mtu ashinde mechi zake.
Sahihi kabisa.
Shinda mechi ambazo ziko mbele yako pasipo kuangalia mwenzako anafanya nini. Yaani focus na kile ambacho kiko mbele yako. Haya mambo ambayo nimesikia huyu anamwombea dua mwenzake, huyu anamwombea dua mwenzake. Mara nyingi katika nyakati kama hizi inaweza ikatokea au isitokee kulingana na timu ilivyojiandaa ya kumaliza michezo ambayo imesalia. Na kwa Yanga michezo iliyosalia ni michezo 8.
Na 8.
Yes, michezo 8, Simba michezo 10. Leo tusubiri tuone, lakini mechi ya kesho inaweza kutupa taswira ya msimu unakuelekea kwa hiyo michezo ambayo imesalia.
Line 1 amewanyima Simba goli.
Kwa marudio ya video, bahati mbaya sana engo ambayo wakati tunaangalia mpira kulikuwa kuna engo nzuri sana ya kuweza kupata clear view ya mazingira ya upigaji kona wa Chama mpaka goli likafungwa, lakini wanasema ogopa Mungu na teknolojia. Bahati nzuri zikaanza kusambaa clips ambazo tukaona Chama alivyopiga ile kona, na sikuwa na shida yoyote kama ule mpira ulitoka. Sidhani kama ulikuwa umetoka na haukutoka, tuseme sio sidhani, haukutoka ule mpira. Labda wakati naangalia inawezekana yalifanyika ama mtu alichezewa faulo katika eneo la box.
Ndio.
Nilikuwa najaribu kufikiria hivyo kwamba kwa nini huyu amenyoosha, kama mpira kutoka au kutoka, lakini kuna mtu labda alipigwa kiwiko au kuna mtu alisukumwa ama alivutwa jezi.